Praise the Lord, praise the Lord, wherever you are watching me, my viewer, through your telecast. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. I take this opportunity to bring the word of God under the grace of God in this Purpose Hour program. And I want to believe that this God and my God will bless you and your life will never be the same again. Let us have a word of prayer in the mighty name of Jesus. My heavenly Father, in Jesus' name, as I proclaim your word to your people, I declare that your word will bring forth the right, healing, salvation, and deliverance in the mighty name of Jesus. I thank you, Lord, and I give you praise in Jesus' name. Say amen wherever you're watching me from. My name is Apostle Samuel Nderitu. I am a pastor at Well Able Ministries International. I am the president and the founder of Well Able Ministries. We are located at Kenol. Kenol is in Murang'a County. We are above this bank by the name Kenya Women, KWFT. When you come that place, I believe that our God will bless you. Today I want to proclaim the word of God from the book of Genesis, chapter number 39, verse number 7. The Bible says, "And it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon him, upon Joseph, and she said, 'Lie with me.' But, verse 8, but he refused and said to his master's wife, 'Behold, my master knew not what is with me in the house, and he has committed all that he has to it to my hands.'" Praise the Lord. Leo nataka kuongea makusudi ya Mungu ambayo tunaita leo no to the king's food, ya kwamba nimekataa chakula cha mfalme. Bible says that kuna mtu mmoja ambaye tunamjua na tumesoma habari zake by the name Joseph. The Bible says Joseph alipouzwa katika nyumba ya Potiphar. The Bible says mke wa Potiphar alifika in a point na akaanza kuwa na ile, akadevelop that desire, the lustful desire, ile desire ambayo iko na lust, na akaanza kumtamania Yusufu. And the Bible says huyu mama alienda kwa Yusufu akamwambia, "Kubali kulala na mimi." Maandiko inasema ya kwamba Yusufu alikataa kulala na ule mama. And the Bible says Yusufu alipokataa kulala na ule mama, ule mama alifanya jambo moja, alianza kushout na kuita askari. Huyu kijana Yusufu akapelekwa katika gereza. Jambo moja lililofanya Yusufu apelekwe katika gereza ni kitu moja, alimuogopa Mungu. Akasema ni heri niweze kupitia mambo magumu, lakini nisidefile agano yangu na Mungu. Tuko na mtu mwingine ambaye alikuwa na hiyo katika hiyo maisha, but he has another dimension by the name in the book of Daniel chapter 1. Tuko na Daniel chapter 1 kuanzia verse 4. Maandiko inasema ya kwamba mfalme kupitia kinywa cha the prince alitangaza ya kwamba kuchaguliwe watu ambao wamesoma zaidi, watu walio na maarifa, watu walio na ujuzi, watu walio na ability ya kuelewa mambo, watu walio na ability ya kuunderstand na kuwa na knowledge ya mambo. Hao watu watengwe waweze kutengenezewa mahali in a place watakuwa wanapewa chakula. Verse 5, Daniel chapter 1 verse 5. And the king appointed them daily provision of the king's meat and of the king's wine to drink and to nourish themselves for 3 years. The Bible says hawa watu ambao walikuwa wamechaguliwa wakule chakula cha kimfalme for 3 years so that watakapo appear before the king wataweza kuwa wakiwa na ile utukufu wa mwili, ubora wa afya. Lakini verse number 7 inasema hivi, to whom the prince of the ancients Gave names for he gave Daniel the name Belteshazzar. So unaona, tunamuona Daniel anaintroduciwa in the book of Daniel chapter 1 verse number 7 ya kwamba the prince, the son of the king, alikuwa amewapatia hawa watoto wa Juda majina mengine mapya. Daniel alikuwa amepewa jina lingine, maana alikuwa ni Muyuda, na walipokuwa wametekwa nyara na wakapelekwa katika nchi ingine ya Babiloni ya utumwa, waliweza kupewa majina mengine mapya. And the Bible says Daniel alikuwa na jina lingine, na kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Meshach, na kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Abednego, na kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Shadrach. So these four guys, they had different names. Kuna nguvu katika majina. Next time I'll try to talk about the meaning of the names and the power that is behind every name. Sasa Daniel verse 8 inasema hivi, but Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with the portion or with the food of the king. So tukiangalia Daniel, wameitwa na wameunganishwa pamoja na wale watoto wa kifalme, na hapa Daniel naye wametengenezewa sherehe na mfalme. Na in Genesis tunamuona Yusufu naye ametengenezewa sherehe ingine na mke wa Potiphar. Yusufu akasema kitu moja, because I fear God, I will not break my covenant or my vow with God. In the book of Daniel tunaona Daniel naye anasema, because I have purposed in my heart, I will not defile myself. So that's today ndio nataka kusema ya kwamba imefika kiwango Mungu anatuita katika meza yake na ametuandalia meza, jinsi neno linavyosema ya kwamba yeye huandaa meza mbele ya watesi wangu. Na maana Mungu ametuandalia meza, kuna kitu moja hataki tuwe nayo, hataki tuwe na defilement ya chakula cha kimfalme. We have so many people ambao wamekula chakula cha kimfalme. In the book of Second Kings, chapter number 5, verse number 15 and verse number 16, it is talking about Elisha, the man of God, Elisha, the spiritual son of the man of God by the name Elijah. And we have Elisha and Naaman. Naaman alikuwa a commander, kiongozi wa jeshi. And the Bible says Naaman alikuwa na ukoma na alifika in a point kwa yale magonjwa akaenda kutazama ama kutafuta msaada kwa mtu wa Mungu. Hallelujah. And alipoenda kutafuta msaada wake kwa mtu wa Mungu, the Bible says alipofika kwa Elisha, alisimama katika malango ya Elisha. Lakini mtu wa Mungu Elisha, the Bible is very clear, hakuamka kwa kiti chake na hakutoka kuangalia ni nini inaendelea. Lakini Naaman alidhani akikuja na utukufu wake kwa mtu wa Mungu, alidhani akikuja na pesa zake ama akikuja na chakula chake cha kimfalme kwa mtu wa Mungu ataweza kumanipulate mtu wa Mungu so that mtu wa Mungu aweze kutoka na kutabiri ama kufanya mambo according to the heart desire ya Naaman. But the Bible says Elisha hakuweza kutoka, alitangaza maneno kadhaa, na maandiko yanasema Naaman alienda kama amekasirika. On the way akashawishiwa na marafiki wake wakamwambia arudi. And aliporudi kuna mambo alisema, nilikuwa nadhani mtu wa Mungu atatoka ama ataanza kutangaza. Hiyo inamaanisha nini? Mtu wa Mungu alikuwa na principle, despite alikuwa ameletewa chakula cha kimfalme, hakukubali kujinajisi na chakula cha kifalme. We have hiyo. Kwa nini nimeleta hiyo mfano? Because we have so many men of God ambao wamekula chakula cha kimfalme and they have defiled the covenant of God.
In their ministry. They have defiled the covenant of God in their marriage. We have so many people ambao wamekula chakula cha kimfalme na wamejidefile. Today I want to focus na watu tunaitaga Wakristo, hawa watu wa nyumba ya Mungu ambao wamekula chakula cha kimfalme, na Mungu anasema tuache kujidefile. Ninataka kusema nini? Kanisa limekosa ile nguvu ya kufight magonjwa. Kanisa imekosa nguvu hata ya kusimama na kurebuke ama kucancel the government, maana imeingia in a point ya kukula chakula cha kimfalme. In the Bible tunaona wafalme na viongozi waliokuwa wanaongoza taifa walikuwa wanaenda kutafuta mashauri katika mikononi na katika vinywa vya watumishi wa Mungu. And the Bible says watumishi wa Mungu wangeweza kupeana the right counsel. Majeshi hawangeenda vita bila baraka za watumishi wa Mungu. Mambo mengi haingefanyika bila maombi ama mneno kutoka vinywa vya watumishi wa Mungu. Maana katika vinywa vya watumishi wa Mungu, in the book of Hosea inasema ya kwamba katika ulimi ama vinywa vya watumishi wa Mungu kumekalia hekima. Hallelujah. So unakuta we have so many men of God wamekula chakula cha mfalme na wamejidefile. Haya, in the book of Matthew chapter number 4 verse number 8 and verse number 10, it is talking about our Jesus, our Savior, our Father. Inasema ya kwamba shetani alimchukua Yesu akaenda kumjaribu, akamwambia, "Fanya hii mawe ifanyike mkate." Yesu aliweza kuovercome shetani na kumwambia kitu moja, kumeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, but by every word itakuwa inatoka katika kinywa cha Bwana. Leo tuko na watu wamepewa neno la Mungu katika vinywa vyao, but because they are defiled, hawana ile ability ya kukemea kansa. Kuna watu wamepewa authority, maneno yao tu imepakwa anointing ya when they speak, wakiachilia maneno yao, kansa inayeyuka. Today we are surrounded the whole world by corona. Kwa nini corona ina affect kanisa? Kwa nini corona inafanya mpaka makanisa inafungwa? It is because the church has defiled itself na chakula cha kimfalme. I know this is a kind of a gospel so many people hawawezi taka kusikia that the church imejidefile, but I will tell you point blank, unless mujitakase, hii kitu inaitwa corona itaishi kuwasumbua. Not only corona, there are so other demons zitakuja, na unless sisi kama watumishi wa Mungu tujitakase, tuache kukula chakula cha kimfalme. We have men of God wanahongwa kushikanisha maharusi. We have another man of God, when they were registering their churches, walipeana hongo. Hiyo ni kukula chakula cha kimfalme. Sasa hiyo kanisa haiwezi kuwa na ile power ambayo Yesu alisema, And I shall build my church and the gates of hell shall not prevail." There is power of God that is hidden in the church. But because the church itself, which is the man of God, which is the women of God, they have defiled themselves na kukula chakula cha kimfalme. That's why hatuna ile power. But today I thank God, Mungu anatuambia kitu moja: if my people who are called by my name shall humble themselves na waachane na njia za upotovu, I shall heal their land, I shall hear their prayer. So today, men of God and women of God, I want to talk to you. Tuache kukula chakula cha kimfalme. Siku hizi unaona politicians kama wanataka mambo iende jinsi wao wanataka, to their own favor, wanakuja na chakula cha kimfalme, wanaangusha kwa madhabahu, wakiangushia mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akikula chakula ambacho ni defiled, anakuwa defiled. Hallelujah. I know this is a kind of the gospel that so many men and women of God hawawezi taka kusikia, but nimepakwa mafuta leo, nimepewa hii neema ya kuambia mabishop, maaposto kama mimi, wainjilisti na mitume na wachungaji na waimbaji, tuache kujinajisi, tuache kukula chakula cha kimfalme. Be holy, for our God is holy. Be righteous, for our God is righteous. That's why the Bible says the kingdom of God It is for those who are righteous. Let me tell you something. If you want to walk, Paul akasema ya kwamba about the kingdom of God, it is not about words, but it is about demonstration of power. If you want to walk with the power of God, iponye viwete, visiwi wasikie, vipofu wapate kuona, wenda wazimu wafunguliwe, waliotasa waponywe, kansa watu waponywe, yani aina yote ya magonjwa. Be righteous. Without righteousness and without holiness, it is very difficult for you to walk with the presence of God. Without righteousness, the Bible says, seek the kingdom of God and its righteousness. We have a generation that it needs the kingdom of God, but haitaki kutembea na righteousness. We have a generation ambayo inataka, the Bible says, seek the kingdom of God and its righteousness, and all others shall be added unto you. We have a generation, we have men of God, we have women of God, we have Christians ambao wanataka to seek the kingdom. Ikifika hapa with righteousness, wanaondoa hapo, wana focus na the others. God has not called us for others. He has called us for righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So Daniel, he purposed in his heart that he will not eat the food of the king. We have men and women of God. We have Christians. We have musicians. Before they perform whatever they are supposed to perform, before they give their services, you have to pay them. That is defilement. I don't supposed to pay you for any service, but I'm supposed to give you a token of thanksgiving. Hallelujah. We have tumejidefile na njia gani? Mtu wa Mungu, unataka kusema tumejidefile na njia gani? Unakuta fulani alioa juzi, na wewe pastor unaunganisha mtu fulani just because amekuchotea vizuri, unasahau ya kwamba ako na mke mwingine mahali fulani, unamuunganisha na dada fulani ama na brother fulani just because umechotewa, munatoa mama mwingine nje. Unakuta we as men of God, we have defiled ourselves na njia tuko na wajane. We are not doing according to the word of God. We are not fulfilling the commandment ambazo tumepewa na Mungu concerning the children who are orphans, concerning the widows. We have defiled ourselves. Unakuta mtu anaweza anza anaokota watoto na yeye ni mchungaji, anaokota watoto anaweka children home, lakini hii children home inakuwa yeye ndio biashara yake. Anatafuta madora kutoka nchi za ng'ambo, not to benefit these children, not to educate these children, but to benefit himself na nyumba yake. That is defilement. Hallelujah. Hallelujah. I know those are the things that so many people wanaweza sema, pastor, hizi mambo sihubiri. Tafadhali wacha wewe kunywa hii dawa. Mimi ni apostle, niruhusu nikupee hii dawa. Hallelujah. Mwimbaji mmoja akaimba na wimbo ya Kikwetu, tonywe hii dawa ona yatuĩka nĩ ndũrũ. So let us stop defiling ourselves. Daniel akasema kitu moja, I have purpose in my heart. Do we have men and women of God ambao wanaweza sema, I have purpose in my heart that I'll not eat the king's food? Hallelujah. Back to Matthew chapter 4. Matthew chapter 4 verse 8, verse 8. Yesu amepelekwa katika mlima na Bible inasema shetani akamuonyesha maufalme ya hii dunia, na alipomuonyesha maufalme ya hii dunia akamwambia, if only you will bow down to me and worship me, I will give you the wealth and the glory of this